Mimi ni muumini wa demokrasia tena yenye haki. Hii nchi kinachopaswa kuangalia sio urafiki, sio udugu, wala sio ujamaa, wala sio kwamba ule ukaribu. Hii nchi inaongozwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye katiba hakuna kitu ambacho kiliachwa, japo kuna maboresho yanapaswa yafanyike. Lakini kama mtu amekuwa fisadi, ufisadi ule aliofanya ukirudi nyuma unakuta labda amewaathiri watu wangapi, na iweje yeye utumie ule urafiki ama utumie ule ukaribu kulingana na yale aliyoyafanya yeye, mimi kwamba nionyeshe kutoa fea kwake? Hapana, huo sio uongozi, na tumepita huko, na inawezekana ukawa umeniuliza sababu kuna mambo umeyaona, lakini hatupaswi kufanya mambo ya hivyo. Unajua, mtu mmoja lake zito akilifanya linaweza likaathiri watu 1000. Sasa unapokwenda kumwangalia mtu mmoja kwa urafiki, kwa udugu, kwa ukaribu mlionao, na wewe unatakiwa uangalie wameathirika watu wangapi. Unajua hizi siasa ama uongozi siku zote kwamba mambo mengi yanatoka kwa Mungu. Unaweza ukawa kiongozi bora, lakini maagizo, maamrisho ama makatazo yote unafata mifumo ambayo ipo katika imani. Sasa wewe kama leo utakwenda kuyafanya yale kwamba umeona mtu amefanya ufisadi, kwamba unashindwa jinsi ya kuweza kumchukulia hatua eti kisa rafiki yako. Hapana, hata katika maandiko hayo hayapo. Na katika taifa ambalo tunahitaji mabadiliko, katika taifa ambalo tunahitaji lisonge mbele, unapokuwa kiongozi, kuna muda usimwangalie mtu hata kama una unasabu naye. Unatakiwa utende haki ili uweze kuwa kiongozi bora. Kwa hiyo miongoni mwa demokrasia ambayo tunaitakiwa kuifanya ni kusimama katika haki na usawa. Usionyeshe kuwa ni mtu wa kuegemea upande fulani, lazima utafeli.
Sawa, tutoke huko kidogo tuhamie kwa mgombea wa kiti cha urais kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini pia mwanachama wa zamani wa Chama cha Mapinduzi CCM na mbunge aliyekuwa mbunge kupitia kada ya chama hicho, haitoshi akawa waziri kupitia chama hicho wakati wa utawala wa Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyefariki dunia. Mnadhani kitu kilichowahi kutokea Chadema mwaka 2015, marehemu Edward Ngoyai Lowassa alitoka CCM kuhamia Chadema. Baada ya kampeni na kushindwa akarudi chama tawala. Kwa upande wenu hilo kwa Mpina, hamuoni kama hali kama hiyo inaweza ikawarudia au hali kama hiyo ikiwarudia, nyinyi mmejipangaje ama mmempitisha kwa kuwa mmekosa mgombea wa urais?
Kwanza sisi ACT Wazalendo ni kuombe kukurekebisha hapo, hatukukosa mgombea wa urais. Na nadhani wewe ni mwandishi, kuna baadhi ya vitu mlikuwa mnavipekenyua mapema sana kabla ya kuja kwa Mpina. Na mnatambua kwamba ACT Wazalendo walikuwa wanatarajia kumpata mgombea urais wa namna gani. Lakini sisi tuna kura zetu ndani ya chama ambazo zinapigwa na wajumbe wa mkutano mkuu, halmashauri kuu na kamati kuu, pamoja na mgombea urais ambaye tulikuwa tumemdhamiria kipindi cha nyuma. Pamoja na hivyo, naye alikuwa na mgombea mwenzie ambao tungezipiga kura kuchagua mmoja, na tunasema sisi huwa tukichagua mmoja tunabaki kuwa wamoja. Lakini umemzungumzia Mpina. Kwanza nikwambie, katika wagombea wa urais ambao wametoka chama tawala na kuja vyama vya upinzani, naweza nikasema kwamba Mpina ndo mgombea wa kwanza namba moja ambaye anajifafanua na anajieleza chanzo kilichomtoa, kipi anachokitaka, wapi amesimama. Na mimi kabla sijajibu swali hilo, juzi umemsikia Mpina amesema baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambaye saizi ni mgombea mwenza Dr.
Dr. Nchimbi.
Nchimbi alipofika kule kwao Mpina alisema kwamba anamtaka Mpina arudi. Nadhani majibu ya Mpina uliyasikia. Kwanza aliuliza arudi nyumbani, nyumbani wapi? Mpina aliyasema hayo. Na amesema Mpina kwamba hata baada ya uchaguzi huu hatokuwa na mpango wa kurudi tena CCM. Hilo nikwambie. Na hayo ameyasema yeye, na inaweza ikafikia hatua maamuzi akawa nao yeye. Lakini kwamba si kwamba eti sisi tulimchukua Mpina kwa kusema kwamba hatuna mgombea urais.
Na si kwamba labda eti hofu yetu sisi kwamba tunamchukua Mpina baada ya kuwa tumefanya naye shughuli yeye kuwa mgombea urais, kwamba akiondoka, na kwa nini useme ataenda tu CCM?
Kwa sababu ndiko alikotokea na Lowassa alifanya hivyo hivyo.
Hapana, sio tu kwamba eti ulimuona Lowassa baada ya kumaliza uchaguzi na muda mfupi tu kutoka kurudi CCM, labda na mwingine ni kukumbusha, hujamtaja Membe. Membe naye
Mheshimiwa Dr. Membe.
alikuja ACT Wazalendo, lakini sisi tulionyesha dhamira baada ya kumuona kwamba sio mgombea ambaye tunatarajia atakwenda kutuvusha. Sisi tulimkataa mapema Membe, lakini bahati mbaya ndo tayari akashachukua fomu ya kugombea urais. Lakini kama unakumbuka viongozi wetu kipindi hicho, kiongozi wa chama mstaafu, kiongozi wa chama alikuwa ni ndugu Zitto Zuberi Kabwe, alitembea kwenye kampeni zake anasema kabisa kwamba sisi wote tumuunge mkono Tundu Lissu. Unakumbuka haya?
Ndio nakumbuka.
Kwa hiyo Membe tuliona hana dhamira, lakini ukiangalia dhamira ya Mpina ni tofauti na hawa wagombea ambao waliokuja katika vyama vingine na kuja kwenye chama chetu. Mimi naamini kilichomtoa Mpina ndani ya CCM, hata wewe unaweza kuwa unakijua, ni mtu ambaye alikuwa amenyooka, sio tu kwamba amekatwa eti labda hajateuliwa ndo maana kaondoka. Mpina alianza kupinga ubadhirifu ambao ulikuwa unaonekana katika nchi hii, na katika kiongozi ambaye mimi napaswa kumsifu Mpina alisimama na kusema, na huwa mwenyewe anasema kwamba alishaandika peji 200 na kidogo, 230 na ngapi. Umeona bana? Kwa hiyo Mpina ni mtu ambaye tayari alishaanza kukataa mambo ambayo aliyaona katika utawala huu ambao uliokuwepo.